Tunaona laana inaweza ikawa ni kutokana na mtu muhusika kufanya jambo baya au watu waliomtangulia. Sasa kwa kuwa yeye yuko miongoni mwa familia ile, yuko miongoni mwa ukoo ule, kwa maana hiyo ikiwa ni kiongozi au mmoja wapo wa kwenye familia hiyo au ukoo huo ndiye ambaye ni kisababishi cha laana hiyo, naye ndiye alilaaniwa na uzao wake, ina maana kwamba hata wewe ambaye ni mmoja wapo wa familia hiyo utatembea au utahusika na laana hiyo. Maana nyingine ni mkusanyiko wa mabaya maishani mwa mtu. Tumekuwa tukisema yule ana laana, ana laana, labda kuna tabia fulani fulani ambazo mtu anazifanya ambazo zinaonekana si za kawaida, na hizi tabia zinakuwa zikijirudia mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta watu wanahitimisha kwa kuamini kabisa kwamba mtu fulani ana laana. Maana nyingine ni nira au kongwa la utumwa. Maana nyingine ya laana ni nira au kongwa la utumwa. Mfano, mtu amepokea laana kwa kuwa amepokea laana na amekuwa mlevi, amekuwa mlevi au amekuwa ni mzinzi. Kwa hiyo tabia ile anashindwa kuiacha. Wakati mwingine yeye mwenyewe anateseka na yale ambayo anayapitia na wala hapendi, anaona ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo hayakubaliki kwenye jamii. Tunao watu wa namna hii kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, mitaani tunakoishi. Unakuta mtu anakuwa anafanya vituko fulani fulani, unajiuliza kwamba kwa nini anafanya namna hii. Na hata wakati mwingine mnapopata nafasi ya kuzungumza naye, unaweza ukamsikia kabisa mtu anakiri kwamba yeye mwenyewe hatamani hicho ambacho anakifanya, lakini anajikuta tu ametembea katika hali hiyo, ameenenda katika hali hiyo. Sasa ile ni kwa sababu ni laana, ni mabaya ambayo yalikusudiwa yampate yeye. Inawezekana kwamba kuna alisababisha mambo fulani, labda alimtendea mtu kitu ambacho sio kizuri, kwa hiyo akanenewa hayo, akakusudiwa hayo, akatamkiwa hayo. Au wakati mwingine inawezekana si kwamba yeye ndiye aliyefanya, inawezekana ni mzazi wake, inawezekana ni mtu mmojawapo katika ukoo wake ndiye ambaye alikuwa ni sababu ya hayo mabaya ambayo yamepelekea hata waliofuatia kuyapata. Basi tunakwenda kuangalia aina za laana. Tutakwenda kuangalia aina za laana. Namba moja, laana, tutaona kuna laana za ukoo au laana za familia. Kama nilipotangulia kusema hapo mwanzoni kwamba laana inaweza ikawa ni mabaya ambayo mtu ametamkiwa kwa yeye mwenyewe kuyafanya au yakawa yamesababishwa na watu waliotangulia. Kwa hiyo watu wale labda ni babu, bibi, wahenga tunasema mababu zetu. Kwa hiyo labda kuna mambo fulani waliyafanya katika ukoo ambayo ni mabaya, ambayo yakasababisha kwamba watamkiwe maneno ambayo yale maneno yanakuja kuishi, kwa maana ya kwamba kutenda kazi, kuwafuatilia, yanaweza yakawashambulia wao wenyewe ambao ndio wamehusika, ambao ndio waanzilishi wa matatizo ambayo wameyasababisha. Na wale watu wanapokufa au wanapoondoka duniani, ile laana au ile mikosi, yale mabaya yakaendelea kwa watoto wao, na hata baada ya watoto wao yakaendelea kwa wajukuu. Kwa hiyo kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo ndio hizi tunasema laana za ukoo au laana za familia. Namba mbili, kuna laana za kujisababishia wewe mwenyewe. Laana za kujisababishia wewe mwenyewe. Hii inakuwa mtu unaalika nguvu katika ulimwengu wa giza, labda kwa kushiriki katika mambo mbalimbali, kwa mfano kwenda kwa waganga. Labda una changamoto fulani, na katika kutafuta ufumbuzi wa hiyo changamoto unajikuta kwamba labda umepata ushauri au umesikia kwamba mtu fulani ni mganga maarufu, labda na wewe unashawishika kwamba labda nikienda kumuona huyu mtu matatizo yangu yanaweza yakaisha. Lakini tunajua kabisa unapoenda kushiriki katika mambo yale ya nguvu za giza, unapokwenda kufanya mambo ya uganga, Huwa kuna maagano ambayo mtu unaingia. Sasa maagano yale yanatakiwa kwamba yawe wanasema kwamba yanakuwa, wanasema kuwa renewed au inafika kipindi zile nguvu yale maagano tuseme au ule uganga unapungua nguvu. Sasa unapopungua nguvu inatakiwa kwamba uende ukaongezee nguvu. Sasa unakuta mara nyingi mtu alishafanya jambo na miaka ilishapita na hakumbuki kwamba lile jambo au lile agano aliloingia kule kwa mganga wa kienyeji, kule kwenye nguvu za giza, anatakiwa kwamba aende akaongezee nguvu. Sasa kwa kuto kufanya vile, kwa kuto kurudi na kuenda kuongezea nguvu au wanasema kurenew, inaweza ikasababisha kwamba ukapata mashambulizi. Na unaweza ukapata mashambulizi ikiwa kwamba umeshafanya hilo jambo na siku zimeshapita, labda muda mrefu umepita na wewe hata ulishasahau. Kwa maana ulienda kwa mganga kwa ajili ya shida fulani na baada ya kwenda kwa mganga labda shida ile ikatatulika, ukaona mambo yako yanaenda vizuri, lakini kuna agano pale ambalo uliingia tayari. Kwa hiyo lile agano linakuwa tu ni la muda. Tunajua kabisa nguvu za kweli ni nguvu za Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Nguvu za giza ni nguvu ambazo ni za kipindi tu. Shetani siku zote atakupa furaha ambayo furaha ile ni ya kipindi fulani, ni ya muda maalum. Kuna wakati inafika kwamba ile furaha inageuka tena inakuwa ni uchungu, inakuwa ni majonzi. Haleluya. Sasa ndio pale mtu unajikuta kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya kuliko yale ya mwanzo. Na neno la Mungu linatukumbusha kwamba mapepo yanapotoka, yanapopata mlango wa kurudi, yanarudi zaidi ya vile ilivyokuwa mwanzo. Na wanasema yule ambaye pepo limemtoka hali yake inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Na ndivyo ilivyo, mtu yote ambaye ameshiriki nguvu za giza, kwa wakati ule ambao ameshiriki ataona kwamba mambo yameenda vizuri, lakini baada ya muda mambo yanabadilika, na yanapobadilika hali inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo hapa ndo tunaona kwamba ndio zile laana ambazo tunakuwa tumezitafuta wenyewe, wewe mwenyewe kwa kujishirikisha katika mambo ya nguvu za giza. Kwa hiyo pale unakuwa umetafuta laana. Kwa hiyo unakuwa unatembea katika hali fulani ya mateso ambayo ni wewe mwenyewe ndiyo sababu ya hayo mateso. Namba tatu, tunaona laana juu ya maeneo, miji au nchi. Hivi ni vitu vya kawaida ambavyo tumekuwa tukikutana navyo katika maisha yetu ya kila siku. Unakuta katika eneo fulani watu wanazungumza kabisa kwamba yani mahala fulani, yani pale hapawezekani, huwezi kufanya biashara, labda huwezi kujenga na kukawa na ustawi. Kwa hiyo unakuta ni eneo ambalo kuna mambo au nguvu za giza zilishafanyika labda kwa waliotangulia, labda kuna mambo fulani fulani yalitokea katika mji huo, katika nchi hiyo, katika eneo hilo. Kwa hiyo kuna manuizo au maagano ambayo yaliingiwa, na hayo maagano yanapelekea sasa hata wale wazawa watakapozaa watoto wao, yani kizazi kile kitakachofuata kikaendelea kukutana na yale mateso. Haleluya. Hii ndio tunasema ni laana juu ya maeneo, miji au nchi. Namba 4, laana juu ya vitu au kitu. Unakuta kitu kimenuiziwa, unapokipokea na kuendelea na safari, unashangaa mambo yanaanza kuvurugika. Inawezekana wakati mwingine hata nguo, mtu anapewa nguo, baada ya kuivaa ile nguo anajikuta kwamba mambo yake yanabadilika, mambo yake yanavurugika. Sasa inawezekana kwamba ni nguo ambayo ilikuwa imenenewa mambo fulani, imenuiziwa mambo fulani fulani. Wengine wanafanya hata kwenye chakula, anakinenea chakula, anakitamkia maneno. Kwa hiyo yule au wewe ambaye unakwenda kushiriki chakula kile, baada ya muda unajikuta unatembea katika mahangaiko. Kwa hiyo inawezekana kabisa ni laana, yani kwamba kile chakula kimelaaniwa au ile nguo au mavazi yale ambayo umepewa yamelaaniwa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine unajikuta unatembea na roho ya yule mtu. Labda ni nguo ambayo alikuwa akivaa mtu fulani.
Sasa kutokana na tabia alizokuwa nazo, na wewe unapoipokea ile nguo unajikuta kwamba unajivisha zile tabia zake ambazo amekuwa nazo. Au wakati mwingine unakuta tu ni zawadi mtu amekuletea, lakini kwa kuwa ana nia yake yeye mwenyewe ambayo ni mbaya, anatumia hiyo zawadi kusababisha laana kwa kunena au kukusudia mabaya, na unakuta kweli baada ya hapo mabaya yanampata yule ambaye alikusudiwa. Sasa tunakwenda kuangalia dalili za laana. Tutajuaje kama jambo fulani au mambo fulani fulani ambayo tunayaona katika maisha yetu ni sababu za laana? Tutakwenda kusoma Hagai 1:6 mpaka 7. Dalili mojawapo ya laana ni pesa kutotosheleza mahitaji. Yaani mtu anakuwa anapata pesa, lakini kila apatapo pesa, pesa haitoshelezi mahitaji. Naomba ambaye amepata Hagai 1:6 mpaka 7.
Nitasoma Hagai 1:6-7. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi: tafakarini njia zenu.
Haleluya. Tukisoma katika mstari huo tunakumbushwa kutafakari njia zetu, kwamba unapanda lakini unavuna haba, unaweka pesa katika mfuko uliotoboka. Haya ni mambo ambayo tunayaona au tunakutana nayo katika maisha ya kila siku, na hata kama si wewe, yawezekana kabisa kuna mtu unamsikia akilalamika. Inawezekana ni ndugu, jamaa, rafiki, analalamika kwamba anapata pesa lakini haoni hii pesa matumizi yake yanakuwaje. Unakuta mtu ana kazi, tena wakati mwingine ni kazi nzuri tu, lakini anashindwa kuwa na maendeleo. Na hata nyinyi ambao mnamtazama mnajiuliza, sasa huyu mwenzetu mbona anapata kipato lakini hatumuone akipiga hatua? Unakuta labda ni mfanyabiashara, unafanya biashara, unaona umeuza, lakini mwisho wa siku wakati wa kupiga mahesabu unashangaa huoni ile pesa ilikoenda, huoni kile ambacho umeuza siku hiyo, huoni kile ambacho unaingiza. Yaani unajikuta kwamba matumizi yanakuwa ni makubwa kuliko kile ambacho unaingiza. Na hata wakati mwingine unajiona kabisa kwamba sina matumizi makubwa, lakini nashangaa kila pesa nikiipata mara limetokea hili, limetokea lile, limetokea lile. Unakuta mwingine anasema kabisa, yani mimi ninashangaa kwamba nikishika pesa tu ndio mtoto anaumwa, mara unapigiwa simu sijui nani ni mgonjwa, mara unapigiwa simu sijui msiba umetokea wapi, mara huyu ametokea anahitaji, ili mradi tu kwamba nishindwe kufanya kile ambacho nimekipangia au nimekitarajia kukifanya. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya dalili ya laana, kwamba tunapata lakini kile tunachokipata tunashindwa kukifanyia au tunashindwa kukiona na kukifurahia. Nilikuwa nasikiliza, ilikuwa ni shughuli ya mwaka mmoja tangu kufariki kwa mtumishi wa Mungu Mama Gertrude Rwakatare. Nikawa namsikiliza kijana wake akawa anasema yeye alikuwa anamsifia mama yake jinsi alivyokuwa na ujasiri, alivyokuwa ni mama mwenye imani, kwamba alikuwa akiamini katika neno ni kwamba lazima hilo neno litatokea. Sasa kijana alikuwa anasema kwamba mama yangu alikuwa ni mtu mwenye imani, imani ya kuhamisha milima. Anasema mwanzoni nilikuwa simuelewi mama. Anasema mama yake alikuwa akimtamkia kwamba wewe utakuja kuwa milionea. Sasa yule kijana anasema kwamba nilikuwa namshangaa mama ananiambia kwamba nitakuja kuwa milionea, wakati nikijiangalia kwamba yani sioni mbele wala nyuma. Sasa nikawa nasema labda kwamba unaniambia kwamba nitakuwa milionea kwamba wewe utanipa mtaji au utanipa fedha na labda nifanye biashara na biashara ili niweze kujiinua. Lakini nasema mamangu yeye hakuwa mtu, yani mama yao hakuwa mtu wa kuwabeba watoto kwamba Yani kuwatengenezea kwamba nikupe hichi ili ukiendeleze. Yani yeye alikuwa anaamini katika kwamba wewe unakwenda shule kwa elimu uliyoipata unatakiwa ujisimamie wewe mwenyewe uweze kufikia yale malengo yako. Kwa hiyo anasema kila mara alipokuwa akimwendea mama yake kwa habari ya kumuomba, labda mama, nahitaji unisapoti, unipe vitu fulani, mama yake anamwambia kwamba unaweza, wewe umesoma, wewe una uwezo mkubwa, utakwenda utafanya 1 2 3 na utafanikiwa. Kwa hiyo anasema yeye alikuwa anakasirika, anaona kwamba kama vile mama yake ampendi au kama vile mama yake ana ubinafsi, kwamba kwa nini mama yake ampi pesa, lakini amekuwa tu akimwambia maneno ya imani kwamba unaweza, unaenda utafanya hichi na hichi utafanikiwa. Kwa hiyo akawa anashuhudia kwamba ikafika mahali, yani mama yake tu alikuwa anamwambia kwamba unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Anasema kwamba kila mara ninapomrudia mama kwamba nimejaribu kufanya hiki na hakikwenda, mama yake anamwambia kwamba hakuna kukata tamaa kwenye maisha, kwamba hichi kimeshindikana, unajaribu tena, ili mradi kwamba una uzima, ili mradi kwamba uko hai, amini kwamba unaweza, kwa sababu hata hao ambao waliweza walianzia hivyo hivyo. Kwa anasema kwamba akawa na bidii, ana bidii, akiendelea na shughuli zake, na ikafika mahali kwamba akaanza kuona kwamba biashara aliyokuwa akifanya sasa ikaanza kumzalia matunda. Sasa yeye alikuwa anasema kwamba yeye anaamini kwamba alikuwa anaamini kwamba mama yake, kwamba katika kila alichokuwa akifanya, yani anasema mama yangu alikuwa anasema mama yangu ana golden hands. Yani akiwa anaamini kwamba mama yake ana mikono ya dhahabu, kwamba kila anachokigusa, kile ambacho anakigusa yani kinazaa matunda. Anasema my mom has had golden hands. Chochote alichokuwa akigusa kilikuwa kinaleta matokeo. Kwa hiyo yeye siku hiyo akamwendea mamake akamwambia, mama, ninataka uniombee ili karama ulionayo, ninaona kuna karama, kuna vipawa vya ajabu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Chochote ambacho unatia mkono wako lazima kinazaa matunda. Kwa hiyo anasema akapiga magoti, mamake akamwombea. Kwa hiyo alipoenda kufanya biashara zake baada ya maombi hayo, akaanza kuona kweli zile biashara kwamba zikaanza kuzaa matunda. Lakini anasema kikubwa ni neno la imani ambalo lilikuwa ndani ya mamake, kwamba mamake alikuwa na imani thabiti kwamba akiamini katika jambo, yani hata wakati mwingine kwamba wanapoanzisha biashara, biashara ile inakufa, lakini mamake, yani wanapomwambia mama yao, yani alikuwa haonyeshi kukata tamaa, anawaambia kwamba jaribuni tena, jaribuni tena. Kwa hiyo nini nachotaka kusema kwamba tumesoma katika Hagai hiyo, tumeona kwamba unatia pesa, yani unawekeza pesa au unawekeza mtaji mahala, lakini unaona kwamba ule mtaji uliowekeza matokeo yake inakuwa ni kupotea. Nini tunatakiwa kufanya? Hatupaswi kukata tamaa. Hatupaswi kukata tamaa. Unatakiwa wewe mwana wa Mungu uamini katika neno la Mungu. Haleluya. Kwa maana Mungu wetu yeye hashindwi. Na kila siku tumekuwa tukizungumza mahali hapa kwamba tunatakiwa tuvae silaha, na silaha zetu sisi tunaambiwa kwamba silaha zetu ni nini? Ni neno. Kwa neno la Mungu likikaa ndani yako kwa wingi, hakuna litakalo kushinda. Kwa hiyo tusiwe wavivu wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linatakiwa lijae kwa wingi, maana ndio silaha zetu katika mapambano. Dalili nyingine ya laana ni kuwepo kwa kukosekana uaminifu katika labda ndoa. Labda wewe ni mwanandoa. Unashangaa watu wako kwenye ndoa lakini kunakuwa na kuto kuaminiana katika ndoa. Labda mwanamke au mwanaume anashindwa kusimama katika kusudi la Mungu, kwa maana ya kwamba unasikia kwamba mwanaume anachepuka au mwanamke anachepuka. Hii ni dalili mojawapo ya laana. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 sura ile ya 30, ambaye amepata kuwepo kwa kukosekana uaminifu katika ndoa ni mojawapo ya laana. Kumbukumbu la Torati 28:30.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 28:30. Utaposa mke wa mume mwingine, atalala naye, utajenga nyumba Utapanda mizabibu usichumie matunda yake.
Haleluya. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati tunaona kwamba utaposa mke na wengine watamchukua. Kwamba huyo ni mke wako halali kabisa, inajulikana, lakini kunakuwa na roho ya kukosa uaminifu. Kwa hiyo hiyo ni laana, na unakuta vitu hivi kweli ukiviangalia katika familia au katika koo, unakuta kwamba ni kitu ambacho kiko kweli. Ukiangalia unakuta labda babu au na bibi, mambo haya yalikuwa yakifanyika. Unakuta unasikia kwamba hata babu yetu alikuwa na wake sijui wangapi. Unakuta tena inakuja inatokea kwa mtoto, naye anatembea katika tabia hiyo hiyo. Mtoto yule tena watoto wake wanakuja kutembea katika tabia hiyo hiyo. Tunaona pia anaendelea kusema utajenga nyumba na wala usikae. Hiyo ni laana. Hiyo ni dalili ya laana, kwamba unahangaika, unahangaika, unajenga nyumba, lakini mwisho wa siku wala nyumba ile usifurahie, usifurahie kuwepo kwa nyumba ile, kwamba wanakuja kufurahia wengine tu. Yaani mtu anajenga nyumba, mara amemaliza amekufa, na unashangaa kwamba na watakaofuatia inakuwa ni hiyo hiyo. Anasema pia, ameendelea kusema pale kwamba hautavuna. Unakuta mtu anahangaika na shughuli za kilimo shambani, anahangaika, msimu umeanza, yuko bize, halali, hapumziki, lakini mwisho wa siku anachovuna ni kidogo kuliko ile nguvu ambayo ameiwekeza. Na unakuta jambo hili au hali hii inajirudia rudia, kwamba ilitokea na inaendelea, unakuta kwamba ndio hali yake, ndio mazoea yake. Nilikuwa namsikiliza kijana mmoja kwenye redio, nadhani kwenye redio, akawa anazungumza kuna huduma fulani alikuwa anazungumza, alikuwa anatoa ushuhuda kwamba yeye ni mwenyeji wa Singida. Kwa hiyo anasema wazazi wake ni wakulima, lakini kwao, yani wao wanajiita wakulima, lakini katika maisha yao ya ukulima tangu yeye akiwa amekua mpaka sasa, akiwa mdogo mpaka sasa amekuwa kijana mtu mzima, yani hawajawahi kuvuna gunia tatu, na wanalima mashamba, yani anazungumza habari ya kulima mashamba ya heka kuanzia heka 5 na kuendelea, kwamba lakini hawajawahi vuna zaidi ya gunia 3 katika maisha yao. Kwa hiyo anasema wao wamekuwa wakilima kilimo cha ni mazao ya chakula, kwamba angalau kwamba wajihifadhie kwa ajili ya chakula, lakini hawawezi kuuza kwa sababu kile wanachokipata ni kidogo, kwamba familia inahangaika lakini wanachokipata ni kidogo. Kwa hiyo akawa amesikia maombi mahali fulani, kwa hiyo anasema alienda kupanda mbegu, alienda akatoa sadaka katika hiyo madhabahu, akapanda mbegu, na alipanda mbegu makusudi ili kwamba kukomboa ardhi ile ya kule kijijini kwao. Kwamba alikuwa anajiuliza kwamba inawezekanaje mtu anazungumza kwamba kwenye heka moja anaweza akalima akavuna magunia 10. Inawezekanaje wao wanalima familia nzima zaidi ya heka 5 lakini kupata magunia 3, anasema ni ajabu. Kwa hiyo ndo alikuwa anatoa ushuhuda kwamba alivyoshiriki kwenye ibada hiyo ya kukomboa ardhi na akapanda mbegu kwenye madhabahu, mwaka huo kwamba shamba lao liliweza kutoa magunia, anasema 20 na ngapi, yani walivuna magunia 20 na kitu. Sasa yani alikuwa anazungumza kwamba ni muujiza mkubwa, anasema mpaka pale kijijini, yani wakawa majirani kutoka vijiji jirani, kwamba ni wote wanatangaza ni mzee fulani mwaka huu ameweza kuvuna kiasi hiki. Yani ikawa ni muujiza, ikawa ni story ya kushangaza kwamba ni familia ambayo ilikuwa imefungwa, kwamba yani ni watu wenye bidii, wanafanya kazi kwa bidii, lakini matokeo ni hafifu. Kwa hiyo yeye alipogundua siri kwamba alipopata wasiwasi kwamba hiki kinachozungumzwa na mtumishi wa Mungu kwamba inawezekana kabisa kuna laana ambayo imekuwa tukitembea nayo, kwamba inawezekanaje kwamba wengine kwao wafanikiwe Wakati tuko tu vijiji jirani, wenzetu wanavuna, wenzetu wanafanikiwa, unasikia kwamba wameweza msimu huu wameweza kuvuna magunia kadhaa, wamenunua pikipiki, sio wamenunua nini, wamenunua zana za kisasa za kilimo, wanaendelea, watoto wanakwenda shule. Lakini sisi kwetu tangu tunakuwa tunaona hali ni hiyo. Tumekuwa tukipelekwa mashambani, wazee wanahangaika mashambani, lakini hakuna wanachokipata. Akasema hata mimi lazima nifanye kitu, na kweli Mungu akaonekana. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukaona kwamba una bidii ya kufanya kazi fulani, una bidii ya kufanya jambo, lakini kila inapofika kwenye matokeo, matokeo yanakuwa duni. Mimi nina mfano mahali ninapofanya kazi. Kuna kaka mmoja ambaye nimekuwa nikifahamiana naye miaka mingi tu. Huyu kaka yaani kwa umri sio mtu mzima sana, anaweza kawa kama ni mtu wa miaka tu 40, lakini ni mwalimu. Lakini kwa umri wake huo alionao, anakwambia ameshafanya kazi kwenye shule karibu 28. Yaani kwamba kila anapopata kazi, yani haichukui, yani akimaliza mwaka ni bahati sana. Ni bahati sana. Lazima tu atafukuzwa. Lazima atafukuzwa. Na hivi ninavyozungumza, alipata kazi mahali ninapofanya mimi, kwenye shule ninayofanya mimi mwaka jana tu. Hivi juzi ameshapewa barua kwamba kazi basi. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema, hivyo vitu viko katika maisha yetu ya kila siku. Tunao watu wa namna hiyo, tunao ndugu, tunao marafiki, tunao jamaa ambao tunawaona wanatembea katika mambo kama hayo. Kwamba yani yeye imefikia mahali anasema, mimi nishazoea, kwani mimi kuna ili sio jipya kwangu. Mimi mpaka sasa hivi yani nimeshafanya kazi karibu shule 20 na kitu. Sasa unajiuliza kwamba yani mtu yeye anaona kwamba hilo ni swala tu la kawaida tu, kwamba unakwenda mahali unapata kazi, umekaa miezi mitatu tu umepewa barua ya kusimamishwa kazi. Unakwenda mahali unapata kazi, umekaa miezi mingapi tu huna kazi. Kwa hiyo hata mke wake amekuwa ni mtu wa kusononeka, anasema kwamba yani mimi mume wangu sielewi, yani nikimueleza hanielewi. Na tatizo au shida zaidi ambayo inasababishia yote hiyo ni ulevi. Yaani amekuwa ni mlevi kiasi kwamba anakwenda kazini akiwa ananuka pombe, anakwenda kazini akiwa na hangovers. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo, hawezi kuendana au kuwa na makubaliano na wakuu wake wa kazi. Anakuwa ni mtu tu mkorofi, mtu ambaye hapendezi kwenye jamii. Na ukiangalia ni mwalimu mzuri tu, ni mwalimu mzuri sana wa hesabu, kwamba kila anapoenda anapata kibali, lakini baada ya muda mchache tu kazi yake anakuwa ameitia dosari. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio hiyo tunazungumza ni dalili za laana. Kwa hiyo mtu kama huyo unakuta yeye hajaijua kweli. Kwa hiyo anaweza mwingine akasema tu mimi ninarogwa, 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 lakini ni kwamba hajaijua kweli. Inawezekana kabisa kuna laana ambayo anatembea nayo. Akijua kweli na kuwekwa huru, basi atakuwa ameondokana na kifungo hicho. Haya. Dalili nyingine ya laana ni kuonewa siku zote. Unakuta mtu katika kila analolifanya, kila anapoenda, hawezi kupata haki zake. Yaani unaona kabisa yeye ndiye mwenye haki, lakini kila anapotokea au kila jambo linapotokea yeye anakuwa ndio wa kuonewa, yeye ndio wa kukandamizwa. Tukisoma katika Torati, Kumbukumbu la Torati 28, 23 mpaka 25, Kumbukumbu la Torati, msomaji naomba kama umepata utusaidie.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza.
Haleluya. Tukisoma katika hiyo Kumbukumbu ya Torati 24 tunaona neno la Mungu linasema kwamba utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako Na kuto kuitii. We ambaye unalisikia neno la Mungu na kuto kutii, ina maana kwamba utatembea katika laana hizo, kwamba kila unachokifanya hata kwenye haki zako utajikuta unaonewa. Unakuta wakati mwingine labda kwenye jamii, labda kuna kesi, labda tumeshaona vitu hivi vinatokea, unakuta labda watu wanagombea kesi, wanagombea mpaka, na wakati mwingine unakuta kabisa mtu ameingia kwenye eneo lako, lakini anakuwa mbabe. Yeye ndiye amekuvamia na yeye anakuwa mbabe, na hata mnapoenda kwenye vyombo vya sheria kwa habari ya haki kutendeka, unakuta kwamba hausikilizwi. Kwa unabakia kuwa na maumivu. Yaani popote unapopeleka shida yako, yani hakuna wewe anayekutaka. Kuna familia ziko hivyo, yani kila anapoenda, kila anapokanyaga, yani unakuta tu amewekewa mpaka, amewekewa, unasema amewekewa kauzibe, mpaka ndio ile mtu anazungumza kwamba ana gundu, kwamba kila anachokifanya hakikubaliki, hakifanikiwi, hakizai matunda. Kwa hiyo hii ni mmojawapo ya dalili ya mtu anayetembea katika laana. Dalili nyingine ni kukosa mwelekeo, kutangatanga. Kukosa mwelekeo, kutangatanga. Torati hiyo hiyo 28 mstari ule wa 29 tutasoma, inasema mstari wa 29, utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala pata kuwa na mtu wa kukuokoa. Haleluya. Kwa hiyo hii roho ya kutangatanga, unajikuta kwamba kwa kuwa unaona kila unalolifanya halifanikiwi, umejaribu hili unaona haliendi, umejaribu kile hakiendi, ukisikia watu wanafanya hiki unasema na mimi nikajaribu, hakiendi, unajaribu hiki hakiendi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unatangatanga, leo uko hapa, kesho uko hapa, yani mtu usiye na kikao au makazi maalum, makao maalum. Unataka uende pale, ukisikia hapo unakwenda pale, na kule nako unakwenda tena, mambo ni yale yale. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni mtu ambaye